Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na Millardayo.com. Najua kwa namna moja ama nyingine, kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya simu ama vile vitu vya smartphone, utakuwa unafuatilia mitandao mbalimbali. Kuna Google, kuna YouTube, kuna Facebook, kuna Instagram. Yote ni mitandao ambayo watu wanaifuatilia pengine kupata taarifa ama kutafuta jambo fulani. Kuna Watanzania ama kuna vijana wa Kitanzania ambao na wao wamejikita katika upande wa teknolojia ya kimawasiliano, na wao wameanzisha mtandao. Pengine siku za usoni mtandao huo unaweza nao ukakamata tamu na kuwa maarufu zaidi duniani. Tumekutana nao, tutazungumza nao na watueleze pengine kipi hasa ambacho kimewasukuma hadi wao kuamua na wao kutengeneza mtandao, na pengine unaitwaje na matumizi yake yakoje. Mambo vipi?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mzima? Hongereni sana.
Asante.
Sawa, tukianza na utambulisho wako wa majina, unaitwa nani?
Naitwa Michael Kebuh. Yeah.
Na ujuzi wako hasa umejikita kwenye nini?
Ujuzi wangu obviously umejikita katika mambo ya teknolojia, hasa katika mambo ya programming na pia katika development za application na pia katika security ya cyber. Ndio.
Huko umebase sana, huko vizuri.
Ndio kabisa.
Sawa, tumeshuhudia ama tunashuhudia matumizi ya kimtandao. Kuna Facebook, Twitter, Instagram, yani ni mitandao iko mingi na imejikamatia umaarufu. Wewe umetengeneza mtandao wa aina gani?
Ya, nimetengeneza mtandao wa social network ambao unafanya kazi kama Facebook. Ndio, ambao users wanaweza kujoin, waka create groups, waka create pages, events na pia wanaweza wakashare what are their trainings katika mahali sehemu walipo, vitu kama hivyo ndio. Na pia ni mtandao ambao unaweza ukapiga video calls na audio calls. Ndio.
Kuna utofauti kidogo kati tunaposema huyu amebuni, huyu ametengeneza ama huyu amekopi. Watu wanatamani kujua wewe umetengeneza kwa maana ndio mwanzilishi wa mwanzo kabisa kwa Tanzania, ama umechukua kitu kutoka sehemu ukaunganisha unganisha ndio ukapata hiyo?
Hapana, mi ndo mwanzilishi, nimetengeneza from scratch. Ndio. Sema most of the codes pia ni za open source code ambao niliweza kuzichukua na kuzidevelop mimi mwenyewe. Yeah.
Sawa, na kuandaa huu mtandao wako, gharama zipi ambazo umepitia pengine hadi sasa ulipo?
Roughly sio chini ya milioni 7. Kwa hela ya chini kabisa, hasa katika mambo ya hosting. Unajua unapokuwa unaona mtandao kama huu, sehemu kubwa ni kwenye mambo ya hosting. Hosting, kulipia hizo tokens za callings na nini, vitu kama hivyo. Ndio gharama kubwa ziko huko. Kwa mambo mengine nimedevelop mimi mwenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema maybe it was time consuming, vitu kama hivyo. Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua sana duniani kwa sasa ni swala zima la changamoto za kimtandao. Sijui kwa upande wa nchi nyingine, ila kwa Tanzania pia kumekuwa na changamoto hiyo kwamba watu kumudu gharama za kimtandao, kupakua application mbalimbali. Kwako wewe ni vipi umeuandaa mtandao huu kukabiliana na changamoto mbalimbali?
Ya mtandao wangu kwanza kabisa kuna mfumo wa compressing, yani unapo-upload kitu kinakuwa compressed zaidi, kiwe katika bytes ndogo. Ya kwa hiyo mtumiaji anapo download application yangu anapoanza kuitumia, obviously data inayoweza kutumika ni ndogo sana, kwa sababu kila kitu anapokuwa na upload vyote vinakuwa compressed, kwa hiyo vinakuwa katika byte ndogo ambayo inaweza kumwezesha mtumiaji asiumie katika bando. Ndio.
Umetuelezea swala zima la lengo kuu la kuanzisha hii mtandao, lakini pengine umetarget watu gani hasa? Maana tunashuhudia wimbi kubwa ni la vijana ambao wanachipukia na kutumia zaidi mtandao. Wewe umelenga watu gani hasa katika mtandao wako?
Social networks nyingi huwa lengo ni kukutanisha watu pamoja, hasa vijana. Unajua vijana ndio watumiaji wakubwa katika masuala ya mitandao, hasa kama mtandao wangu wa Twirro. Kwa hiyo nimetarget watu wa miaka kuanzia 18 mpaka 65. Ndio watu ndio target, maana pia ndio watumiaji wakubwa wa mitandao. Ndio.
Na rasmi ulianza kutumia ama ulianza kutumika lini?
Mtandao umeanza kutumika mwaka jana mwezi wa 10 kama web. Application ilikuwa bado sijamaliza kuzidevelop. Mwaka huu tarehe 25 mwezi wa kwanza ndo nilipomaliza kutengeneza application ya Android na niliweza Kuiweka katika Google Play Store ili watu waweze kudownload. Kwa hiyo nikafanikiwa. Baadaye nikaanza pia kutengeneza application ya iOS ambayo pia nilifanikiwa na mpaka sasa zote ziko hewani, ambayo yenyewe niliiweka mwezi wa 3 tarehe 2. Ndio.
Na hadi sasa kuna watu wangapi ambao washapakua mtandao wako?
Kwenye statistics mimi napoangalia huku kama watu 500. Ya, lakini siwezi nikajua sasa kwa wale ambao wanatumia, unajua kuna wengine wana download APK na nini, siwezi nikafahamu, lakini kwa watu ambao katika statistics ambao mimi iko recorded ni watu 500 na ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo pia vinaisumbua sana dunia kwenye swala zima la kimtandao ni swala zima la ulinzi ama usalama wa huo mtandao ambao mtu anautumia. Kumekuwa na uvujaji wa siri nyingi sana kupitia mitandao. Kwako wewe ni vipi unawahakikishia watu ama ni vipi umeweka ulinzi wa kimtandao ili hata mtumiaji wa huo mtandao hawe salama?
Ya kwanza kabisa natumia system ya Cloudflare ambayo ni CDN, Content Delivery Network, ambayo ni mtu yoyote anapotaka kuconnect katika mtandao wangu anapitia kwanza kwenye CDN network ambayo inalinda kutokana na SQL injections, DDoS attacks na credential harvest attack, ambayo mliona wengi wao walikuwa wakiwa hacked kwenye mifumo kama ya Instagram, lakini kwangu nimeweza kuboresha. Ina maana kwa wale ambao ni hackers wanatumia mfumo wa credential harvest attack hawataweza kusniff ama kuchukua emails na password za watu. Yaani wanapojaribu kutengeneza fake website kama ya kwangu ili kuweza kuattack watumiaji hawatoweza, maana haitoweza kuload kwa sababu ya kutumia Cloudflare. Alafu pia nimeweka na mfumo wa two step verification ambayo ikitokea kwa bahati mbaya maybe mtu amefahamu email yako na password, pia hawezi kulogin kwenye system, yani kulogin kwenye account yako mpaka hawezi kuwa na namba yako ya simu. Maana yake unapojaribu kulogin, system automatically inakutumia OTP code ambao utaweza kuijaza pale na ita verify kama wewe ndo user sahihi na utaweza kulogin. Yeah. Kwa hiyo security nimejaribu kuiboresha zaidi kidogo. Ndio.
Kwa hiyo iko salama.
Iko salama kwa watumiaji.
Ni vipi unaweza kudhibiti mfumo wa upakuaji ama upakiaji wa vitu vichafu? Kwa maana kuna zile video chafu tunazishuhudia kama kwenye mitandao mingine, na hata kwa Tanzania pia baadhi ya watu wanajaribu kutafuta mifumo kwa ajili ya kupakia video ambazo zinaenda kinyume labda na maadili ama kinyume hata na haki za watoto ama haki za binadamu.
Ya kwanza kabisa katika mfumo huo nimeweza kutumia system ya Google App Vision ambayo mtu anapojaribu kuupload content ambayo ni nudity inakuwa automatically deleted. Alafu pia kuna baadhi ya maneno ambayo ni offensive words ambayo ni maneno machafu, yani lugha chafu kwenye mtandao, yote nimekuwa filtered. Ina maana mtu anapojaribu kuweka neno chafu katika mtandao wetu wa Twirro, automatically linakuwa deleted neno lenyewe, ama linaweza likawa nimeweka videshideshi ambao sisi pia huku katika administration tunakuwa tunapata notification kwamba mtu fulani alijaribu kupost kitu ambacho ni offensive. Kwa hiyo tunaweza tukampa warning ya kwanza, ya pili tukasuspend account yake ama tuka permanently delete. Yeah. Ndio.
Na umeanzisha peke yako huu mtandao ama kuna watu wengine ambao wanakusapoti?
Ya mtandao nimeanzisha mwenyewe, ila pia nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa akinipa ushauri wa mambo tunaweza tukafanya, ambayo ni rafiki yangu wa karibu anaitwa Sam Teller. Ya, ambayo nadhani labda kwa baadaye naye pia anaweza kaongea. Ndio.
Na mamlaka husika zinafahamu juu ya wewe kuanzisha huu mtandao, lakini pia ushauzindua rasmi kwa maana kuutangaza ama upo katika majaribio tu?
Ya nishaandika barua TCRA na mpaka sasa almost 2 months sijajibiwa, lakini I hope watanijibu. Ndio.
Kwa hiyo bado haujauzindua rasmi kwa maana sasa kila mtu aufahamu.
Walinipa go ahead. Waliniambia kwa mtandao kama social network kama hizi hawahitaji license, lakini vyema kama nikiandika barua. Kwa hiyo na mimi pia nikafanya hivyo.
Lakini mtandao aliniambia kwamba hauna tatizo lolote. Kwa hiyo naweza nika go ahead nikaendelea ku broadcast na mpaka sasa hivi uko hewani.
Safi. Wapo Watanzania ambao wanatufuatilia, wapo ambao si Watanzania, wako nje ya Tanzania pia wanafuatilia. Wangetamani kupata neno lolote kutoka kwako juu ya utumiaji wa mtandao huu,
Ya mtandao mpaka sasa hivi, kwa sababu pia nimeweza kuboresha katika page SEO, mtu unaweza ukaupata katika Google unapo search Twirro kwenye Google unaweza ukaupata. Ya, ama pia unaweza uka download application, maana application zote nishazitengeneza zipo tayari kwa matumizi. Kuna application ipo kwa simu za Android na application ipo kwa simu za iPhones. Kwa hiyo mtu anapoingia katika market za hizo simu anaweza ka download. Ndio.
na lengo kuu hasa ni nini ukaamua kufanya hivyo?
Ya toka zamani nilikuwa na passion for networking. Yaani nilikuwa napenda mambo ya teknolojia na nilikuwa napenda siku moja niweze kuona mtandao wa kijamii ama mtandao ambao unaweza kujumuisha watu pamoja, wakaweza kukutana pamoja, wakachat, waka have fun. Ndipo nilipoanza kutengeneza. Ndio.
Tunashuhudia kuna muunganiko wa hii mitandao. Kwa mfano leo unakuta labda Instagram mmiliki wake ni mmoja, pia katika Facebook, pia katika Twitter. Kwako wewe ikitokea labda ukahitajika na wewe uwe shared kule, uko tayari kuuza labda kampuni yako ama mtandao wako?
Naweza nikasema time will tell. Siwezi tabiri kwa mbeleni, ila mfumo ambao nimeutengeneza ni mfumo ambao unaweza ukaintegrate na system yoyote ambayo inatumia mfumo wa API keys. Yeah. Kwa mfano kama unaweza kwa developers wanaweza kutengeneza application ambayo yote inaweza ikawasiliana na system zangu, ina maana wanaweza ka connect kwa kupitia mfumo unaitwa API key. Kwa system zangu zote zina API key ambao unaweza ukaintegrate with any system. Kwanza kabisa naweza nikaelezea namna ipi wanaweza wakajiunga na namna wanaweza wakapata application. Kwa mfumo wa website wanaweza kaingia Google ama search engine yoyote, maana sasa hivi imeshaanza kuwa popular katika zile search engine. Wanaweza kaandika Twirro, twirro.com. Kisha wakishaingia watapata kuna registration za aina mbili. Kuna sign in with Google na kuna registration by username, phone number na passwords. Sasa kwa wale ambao ni wagumu kuclaim hizo password na vitu vingine, wanaweza ka sign in with Google. Ya, lakini kwa wale ambao pia wanaweza wakapendelea, wanaweza ka create account, watajaza username zao, majina yao kamili, mahali anapotoka, password na namba kwa sababu ya kuverify na ili kupata OTP code. Pia akisha verify anaweza kuanza kutumia, na pia anapokuwa amefanikiwa kulogin anaweza ka create groups, anaweza ka create pages, anaweza ka create events, anaweza pia aka watch movies. Alafu pia kwa mtumiaji yeyote anaweza pia akawa verified. Kwa wale ambao wanapenda blue tick, kuna details ambao wanaweza kutumia ambazo ni kwa authenticate kama ni mtumiaji sahihi, kwa mfano passports ama license, driving license ama voting ID, anaweza akaisubmit kule. Akisha submit, sisi tuka verify kama ni genuine, kwa tutamruhusu na tutampa blue tick.